بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala nabiyina almustafa Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ni mimi Mwalimu Jafar Kaoneka. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya dini ya Kiislamu, hususan ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na vile vile ni manufaa vile vile kwa watazamaji wetu wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu. Na leo tutaendelea kuangazia historia ya kushuka kwa Qur'an. Katika kipindi kilichopita tuliangalia historia ya kushuka kwa Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe au ushahidi kutoka katika Qur'ani yenyewe. Tukaona Qur'ani kwamba imeshuka katika mwezi wa Ramadhan na vile vile ilianza kushuka katika usiku wa Lailatul Qadri. Sasa leo tuendelee kuangalia ushahidi wa kihistoria. Historia inaeleza vipi katika kuanza kushuka kwa Qur'ani? Tunasema kutokana na hadithi ya Bibi Aisha ndio inaeleza vizuri ni namna gani historia ya kuanza kushuka kwa Qur'ani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa malaika Jibril. Haya yanazungumzwa au yanahadithiwa na Bibi Aisha mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu anha amesema kilichoanza katika wahai wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndoto za kweli. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam haoti chochote isipokuwa kilitokea kama alivyoota. Kisha akaona ni bora kujitenga, akawa anakwenda Jabal Hira kujilinda na maovu. Basi alikuwa anakwenda Jabal Hira akifanya ibada masiku mengi, na alichukua masurufu kwa ajili hiyo. Masurufu haya kila yalipokwisha, alirudi tena kwa Bibi Khadija aliyemtayarishia masurufu kama yale ya mwanzo, mpaka ikambainikia haki akiwa pangoni katika Jabal Hira. Basi akamjia malaika Jibril humo pangoni, akamwamrisha kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu, sijui kusoma. Alinibana kwa nguvu mpaka nikahisi tabu. Akasema, akawa anahadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alinibana kwa nguvu mpaka nikahisi tabu, kisha akaniachia na kuniamrisha tena kusoma. Nikajibu kwa mara nyingine, sijui kusoma. Kisha akanibana tena kwa nguvu kwa mara ya pili mpaka nikahisi tabu. Kisha akaniachia na kuniamrisha tena kusoma kwa mara ya tatu. Nilijibu tena, sijui kusoma. Akanikumbatia tena kwa nguvu kwa mara ya tatu mpaka nikahisi mashaka. Kisha akaniachia na akanisomea aya zifuatazo: soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Soma na Mola wako ni karimu sana, ambaye amefundisha kwa msaada wa kalamu, amemfundisha mwanadamu mambo aliyokuwa hayajui. Ni sura ya 96 aya ya kwanza mpaka aya ya 5, Suratul Alaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirejea na wahai huu huku akitetemeka kwa hofu alionayo. Alikwenda kwa mkewe Khadija na akamhadithia yale yote yaliyomtokea. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahofia kuwa kitu kinaweza kunitokea. Khadija alijibu, hapana, na apa kwa jina la Allah, Allah hakufedheheshi. Unakaa vizuri na kuwafanyia wema ndugu na jamaa zako, unawasaidia maskini na mafukara, unawakarimu wageni, na unawasaidia waliokabiliwa na matatizo, hawezi Allah kukufedhehesha. Kisha Bibi Khadija alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Ibn Am yake, bin Am wa Bibi Khadija radhiallahu anha, ambaye ni Waraka bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza, ambaye kwa wakati huo au tuseme alikuwa ni Mkristo. Waraka wakati huo alikuwa mzee sana na alikuwa hawezi kuona tena. Khadija alimwambia Waraka, sikiliza hadithi ya mpwa wako, ewe ibn ammi yangu. Waraka aliuliza, ewe mpwa wangu, umeona nini? Mtume wa Allah alimhadithia habari yote kama alivyoona. Waraka akasema, huyu ni yule mtunza siri Malaika Jibril, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa Musa. Natamani ningelikuwa kijana na kuishi mpaka wakati huo watu wako watakapokukataa na kukufukuza. Mtume wa Allah akauliza, watanifukuza? Waraka akajibu kuwa watafanya hivyo, na akasema, yeyote aliyekuja na kitu kama hicho ulichokuja nacho alifanyiwa uadui na watu wake, na ningejaliwa kubakia hai mpaka siku hiyo watu wako watakapokufukuza, ningelikusaidia kwa hali na mali. Lakini baada ya muda mfupi Waraka alifariki na wahai mwingine ulikawia kuja kwa kipindi kirefu. Haya yote yanapatikana katika Sahihi al-Bukhari, kitabu cha Imam Bukhari. Sasa kutokana na historia hii ya kushuka kwa Qur'ani, yapo mambo ambayo tunayojifunza, na insha Allah tutaangalia mambo manne makubwa yanayopatikana katika hii historia ya kushuka kwa Qur'ani. Jambo la mwanzo, Qur'ani imeshuka katika hatua kuu mbili. Kwanza, imeshuka jumla kutoka katika Lauhi Mahfudh, yani ubao uliohifadhiwa katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadi katika mbingu hii ya dunia. Kwa ilishuka yote mpaka wingu au mbingu hii ya dunia kutoka katika ubao ule uliohifadhiwa. Jambo la pili tunalolipata hapa ni kwamba kushuka kidogo kidogo duniani kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia malaika Jibril alayhi salam kwa muda wa miaka 23. Jambo lingine ambalo tunajifunza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kushukiwa na wahai wa kwanza wa Qur'ani mwaka 610, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 40 katika pango la Jabal Hira. Kadhalika vile vile Qur'ani ilianza kushushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika usiku ambao una cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni usiku wa Lailatul Qadri. Jambo lingine tunalojifunza hapa ni kwamba ilianza kushuka Qur'ani kwa aya 5 za mwanzo ambazo zipo katika Suratu Al-Alaq, na aya mwisho ya kushuka ni aya ya 3 katika Suratul Maida. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika uwanja wa Arafa. Vile vile kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaanza kushushiwa hii Qur'an, alikuwa anapata wahai kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo kila alichokuwa kikiota Mtume sallallahu alaihi wasallam basi kinakuja kuwa ni cha kweli, anakuja kukiona katika dhahiri yake. Kila anachokiota basi kinakuja kabla ya kuanza kushushiwa nini Qur'ani, kama ambavyo tumetoka kuona katika hadithi yetu. Baada ya kuona historia hiyo ya kushuka kwa Qur'ani, kwa kuangalia Qur'ani yenyewe inasema nini, kadhalika kuangalia historia kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tumetoka kuisoma, hadithi ya Bibi Aisha ambayo inapatikana katika kitabu cha Imam Bukhari. Tuangazie sasa njia zilizotumika kuilinda na kuhifadhi Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliweka misingi madhubuti ya kuhifadhi na kuhakikisha kwamba hii Qur'ani haipotei.
Na misingi hiyo alitumia njia zifuatazo. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihifadhishwa na kufanyishwa marejeo ya Qur'ani yote na malaika Jibril mara kwa mara, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hayo yanapatikana katika sura ya 73 aya kwanza mpaka ya 4 na sura ya pili aya ya 185. Kadhalika vile vile njia nyingine zilizotumika za Mtume sallallahu alaihi wasallam au msingi mwingine katika kuhakikisha kwamba Qur'an haipotei, misingi madhubuti ya kuhifadhi na kuhakikisha kwamba Qur'an haipotei. Aliahidiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atasomewa Qur'ani na hatoisahau kamwe, na hayo utarejea katika Qur'ani yenyewe sura ya 75 aya ya 16 mpaka aya ya 19, kadhalika vile vile na sura ya 87 aya ya 6 mpaka ya 5. Inaonyesha ahadi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaahidiwa kwamba hii Qur'ani hutoisahau kamwe. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa, kwa anaonyesha pupa ya kutaka kuhifadhi ile Qur'ani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, la tuharrik lisanaka litajala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sisi ndio tutakaohifadhi Qur'an. Kwa hiyo usiwe na pupa, wewe isikilize, na ikikaa katika kifua chako haitotoka kamwe. Lakini vile vile baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhifadhishwa katika moyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahifadhisha vile vile na masahaba zake katika vifua vyao ilipokuwa inashuka. Kila ilipokuwa inashuka, basi anahifadhishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha anawahifadhisha na masahaba zake. Masahaba walihifadhi na kuisoma Qur'ani mara kwa mara, hasa katika ibada za sala na ibada nyinginezo. Kwa hiyo walipokuwa wakihifadhishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wanaisoma mara kwa mara, hususan katika sala na ibada nyinginezo. Na haya vile vile yanapatikana katika hiyo hiyo Qur'ani sura ya 73 aya ya kwanza mpaka ya 5. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasomea waandishi wa Qur'ani ambao historia inaonyesha wapatao 42 waandishi wa Qur'ani. Kwa hiyo aliwasomea Mtume sallallahu alaihi wasallam waandishi hawa na kuandika kama alivyowasomea. Maswahaba au waandishi wale waliandika kama walivyosomewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka waisome tena kile walichokiandika ili kuhakikisha kama walichokiandika kipo katika usahihi wake. Na mwisho, msingi wa mwisho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaagiza na kuwasimamia waandishi wa Qur'an wapangilie sura na aya kama zilivyo katika msahafu akiongozwa na malaika Jibril. Wapo ambao wanadai kwamba Qur'ani ilikuja kuandikwa wakati wa Abubakar, kwa maana ilikusanywa wakati wa Abubakar. Sasa kadiri tutakavyosoma au kadiri ngazi kidato cha mtakapofika kidato cha tatu, kutangaziwa hoja mbalimbali ambazo zinaonyesha udhaifu mkubwa unaowaradi wale watu ambao wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki hali ya kuwa hii Qur'ani ilikuwa bado haijakusanywa, ilikuwa katika magome ya miti, ilikuwa katika ngozi za wanyama na nini, kitu ambacho tutakuja kukiona katika kidato cha tatu, hoja zao hizi na udhaifu unaoonekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, ambao ndo msingi tumeuona hapa wa namna ambavyo aliwaagiza na kuwasimamia waandishi wa Qur'ani wapangilie sura na aya kama zilivyo katika nini, katika msahafu. Na hayo yaliongozwa na malaika mwenyewe Jibril alayhi salam. Baada ya hapo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na inshallah tutaishia hapo kwa kipindi chetu cha leo, na hapo tutakuwa tumeishia kipengele hiki cha kuonyesha historia ya kushuka kwa Qur'ani na namna hii Qur'ani alivyohifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikatufikia leo hii. Tukutane katika kipindi kinachokuja insha Allah, kuangazia sasa mada ya nne. Kumbuka tulikuwa kwenye mada ya tatu, tutaangazia mada ya nne inayohusiana na mawasiliano sasa kati ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanadamu. Wa hadha, assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.